Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala, minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allaha alayhi faminhum man qada nahba wa minhum man yantadhir wama badalu tabdila. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Hakikatan sijui niseme nini baada mwana wa chuoni kusema na baadaye atasema mwana wa chuoni zaidi. Tunapohudhuria huwa hamu yetu kubwa ni kuchukua kwao. Ndio kaona mimi nilitoka ikawa sina wasiwasi, nilikuwa na taktimu na zunguo juu nalimalizia ili nishuke. Nikaona wakati wake muwafaka ni huu wa kiamu, kwa sababu zunguo na ruqya wakati wa kiamu ina kabuli. Kwa hivyo nikaona wacha nipande juu nifanye kazi hii. Kuna kitu nilikuwa nimekaa hapa na kisoma kupita kwa Said Ahmad Badawi, mwana wa chuoni wetu. Nimesoma kitu hiki na nyinyi vijana mkisome. Kitu hiki kikiwa katika jamii kinaboresha jamii. Wakiwa nacho wana wa vyuoni kinaboresha wanavyuoni wao. Wanafunzi wakiwa nacho kitu hiki kinaleta raha katika wanafunzi wao. Vijana mabarobaro mtaani wanapokuwa na kitu hiki kinatia nguvu katika maisha yao. Nacho kwa lugha ya Kiarabu kinaitwa at-tadhhiya, kujitolea. Kujitolea ni nini? Kujitolea ni alquwatu dakhiliya, ni nguvu zinazokuwa ndani ya mtu. Nguvu zinazokuwa ndani ya mtu zinaitwaje kwa lugha nyingine? Ni alhimmatul aliya, ni himma ya juu ambayo himma ile inaitwa tadhhiya. Tadhhiya ikipatikana nje kunapatikana utumishi au utekelezaji wa hakika. Hili nimeliona wakati tumemuona mwanachuoni wetu iwapo amesafiri kutoka Singida akaja moja kwa moja mpaka hapa na amekaa na sisi kwa hali hii, inaonekana kwamba ni somo la tadhhiya yataka tulisome kutoka kwake, kwamba Uislamu haukusonga mbele ila kwa wanaume waliokuwa na tadhhiya. Ilmu haikusonga mbele ila kwa wanaume waliokuwa na tadhhiya. Ndio nilipoteremka nikisikia natajwa imedhihiri aya minal mu'minina rijal. Minal mu'minina, sio minal muslimin, minal mu'minin. Katika waumini wa kisawasawa kuna rijal. Rijal wakifinyangwa kwa imani wanakuwa rijal. Shabab wakifinyangwa kwa imani wanakuwa ni shabab. Talabatul ilm wakifinyangwa kwa imani basi wanakuwa ni tulabul ilmi wakisawasawa. Mungu alisema minal mu'minin, lam yakul minal muslimin. Minal mu'minina rijal, kuna rijal minal mu'minin, wale wenye rujula. Hatuseme rijal wenye ala, wenye ala ni wengi, wenye ala ni wengi, kila mmoja nayo. Tunasema rujula, ule uwanaume uliokamilika, uwanaume wa tadhhiya, wa kujitolea, uwanaume wa utenda kazi, ndio ambao kwamba unaotakiwa. Minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi, waliposema la ilaha illa Allahu Muhammadur Rasulullah, walibakia katika tadhhiya, kujitolea. Faminhum man qadha nahba, kuna wengine walitekeleza ile ahadi yao kwamba watamtumikia Mwenyezi Mungu kwa kujitolea. Wa minhum man yantadhir, kubwa zaidi, wama badalu tabdila, hawakubadilika. Kwa hivyo jamii inapokuwa na watu wa kujitolea inapiga hatua mbele. Ndio kaona tarikhi Ya mitume, tarikhi ya watu wema, tarikhi ya vijana, tarikhi ya walimu, tarikhi ya madaktari inasifika zaidi kwamba wale waliokuwa na tadhhiya, kujitolea katika jamii, ndio waliofanya kazi. Mwonaje leo Waislamu wapendwa, lao kila kitengo kukawa na watu wa tadhhiya, tutafaulu kiasi gani? Madaktari wetu wa Kiislamu wakawa na tadhhiya, tutakuwa na kiasi gani? Ninakumbuka maashira almustami'in, nilihudhuria katika hospitali moja hapa Afrika ya Mashariki. Hospitali ile inaendeshwa na wasiokuwa sisi, mwanielewa? Nikabahatika kuhudhuria kwenye kikao walichokuwa wamekikaa siku ile, hususan wale madaktari wakubwa wanaofanya operesheni na kufanya tiba zile kubwa kubwa. Kikao kile kilikuwa ni cha kutathmini kila daktari katika kujitolea mwaka mzima ameweza kuwatibu watu wangapi wakapona ambao hawakufa. Wale ambao wametibu watu na wakapona walizawadiwa kwamba hawa walikuwa na tadhhiya, walikuwa na nguvu za kiroho kikwao zilowawezesha kutibu kwa mwaka mzima, wakaweza watu 100 wakapona, wawili wakafa. Kwa hivyo na maana daktari yule alikuwa na tadhhiya na moyo wa kujitolea kuwatibu watu wakapona 100, wawili wakafariki. Sijui kama sisi tuna tadhhiya hii na tuna tathmini hii na tuna alquwatu ad-dakhilia kama hii, tunayo alhimmatu la alia kama hii kwa madaktari, tunakuwa na kama hii kwa vijana. Je, tunakuwa kama hii kwa walimu, kwa wale ambao kwamba ni maprofesa wa Kiislamu? Henda nikatawilisha. Siku moja nilikuwa katika safari ya da'wa, nikafika mahali panaitwa Mkono katika sehemu za Uganda. Kulikuwa na mkutano wa wale wasiokuwa Waislamu, lakini wasomi wao wakawa wale wasomi maprofesa na madakatira, kitu walionacho kwamba wanatadhhiya katika ile ilmu yao, huwa wanatoka kwenda katika vyuo wakatoa lecture bila ya kulipwa, ili wale ambao wako chini ya dhehebu lao wapate ilmu ya kisawasawa kwa kujitolea kwao kwenda katika vyuo kutoa ile mihadhara ili watu waelimike. Sijui kama katika Waislamu wako wasomi kama hawa ambao wanatadhhiya kama hii ya kuweza kwenda katika vyuo kujitolea wenyewe kwamba mimi nitakuja chuo hiki kikuu, nitafanya hili kwa wiki mara mbili, nitafanya hili kwa wiki mara tatu. Wako? Nimalizie kisa kimoja cha kuchekesha lakini kina mafundisho ndani. Kuna bwana mmoja alikimsumbua sana imamu wake, sema natamani mimi ningekuwa katika maswahaba nikajitolea kama wao kumnusuru mtume. Kila siku akikutana na imamu wake, natamani ningekuwako wakati wa mtume na mimi angaa nikajitolea. Ule imamu humtuliza, pana, wa kullan wa'ada Allahu al-husna, kila mmoja pale alipo aweza kufanya na akafaulu. Yule bwana kila siku ni hivyo. Siku moja yule bwana akaja akasema, basi sitaki tena kuwa katika maswahaba. Yule bwana akashtuka, kwa nini umebadilisha nia? Asema, jana nimeota. Sikizeni sana. Jana nimeota. Umeota nini? Asema, nimeota niko Madina. Katika Madina nina gari moja bovu bovu. Madina hakuna gari wakati huo. Najua mara nyingi ukiwaza kitu wakiota, ndio kwa sisi tuwaza senti, waota kwamba una senti, ukiinuka asubuhi wapiga piga mifukoni kwamba ni ndoto. Kwa sababu tuwawaza sana senti, twazifikiria sana. Waota kwamba una senti milioni, ukiinuka asubuhi wasumbua watu, wauliza vijana, wawaamsha watu, kumbe ni ndoto za usiku, kile unachokiwaza sana. Ule bwana akaota yuko Madina na gari lake moja mbovu mbovu Land Rover amenunua, mara la kwama kwama kwenye milima. Mara bahati nzuri akamwona Mtume Muhammad. Alipomwona Mtume Muhammad akasema, ehe, leo bahati nitampa lifti kwenye gari langu. Ndoto hizo. Basi akabahatika akampa lifti, akasema alhamdulillah, nimebahatika.
Bahati mbaya ile gari la panda mlima, ile milima ya Madina, likakwama, gia haziingii. Niko na mtume leo, itakuwaje leo? Akaona nafuu ashuke atafute jiwe atie chini ya tairi ili ile gari lisirudi nyuma. Akija akishuka, mara muona sahaba mwingine. Ule sahaba muulizo na nini? Asema natafuta jiwe nitie chini. Akimuona ile sahaba antia kichwa chini ya tairi. Angalia tadhhiya hiyo. Yeye atafuta jiwe, ile jiwe apate kutia chini ya tairi, amuona sahaba mwingine antia kichwa haswa, tadhhiya hali ya juu. Ambaye watafuta jiwe wewe watakuwa sahaba. Mambo ni haya, watafuta jiwe, tia kichwa uzuie gari lishuke. Almuhim ni kiswa cha kuchekesha, lakini kuna naui ya tadhhiya waliokuwa nao masahaba, naui ya tadhhiya waliokuwa nao wale ulama wetu waliotangulia mpaka leo. Kwa hivyo Asaid alimuna Asaid Ahmad Ahmad Badawi leo amekuwa ni somo letu, ni darasa letu kukaa hapa mbele yetu na mwendo wote huu, na akawa yuko tayari kuwa na sisi mpaka sasa. Vijana, someni tadhhiya hii, muitabikishe katika maisha yenu, muweze kuwa nayo na muhakikishe kwamba dini inaendelea mbele kwa tadhhiya zenu. Hapa nikome